Ni wale watu 50 wa kwanza ndio wanaondoka, na tunatarajia kila baada ya wiki wataondoka 50 wengine hadi kumaliza wale 408. Kwa hiyo kikubwa tunachosema tuwatakie kila laheri, waende wakatuwakilishe vizuri ili tuzidi kupata nafasi, vijana wetu wasiokuwa na ajira waweze kwenda, na tunatarajia wakimalizika wote hawa 408 tutakuwa na interview nyingine ya nyanja mbalimbali, driver, salesman, assistant salesman, tutakuwa na labor. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi nyingi tu. Kwa mimi nawaasa tu waende kule wakawe mabalozi wetu wazuri, watuwakilishe vizuri. Wakituwakilisha vizuri ndipo tutazidi kupata nafasi za kutosha. Makundi mengine yatafata baadaye, nafikiri baada ya wiki, kwa sababu tumeshaanza kundi la pili kuwapa visa na vibali. Kwa watakapoondoka hawa tu, nafikiri kundi la pili ndani ya wiki moja au siku 10 litafuatia. Itakuwa hivyo hivyo kila baada ya siku 10 mpaka tumalize wote watu 408.
Kwa jina naitwa Isa Masudi Muhammad. Kwanza niseme tu ninafurahi sana kwa kuweza kupata fursa hii, lakini pia niwatake vijana wenzangu au Watanzania wote wawe wanachangamkia fursa hizi. Fursa hizi ni kweli zipo, na mimi nashukuru sana Bravo Job, Bravo kwa sababu wametufungulia njia. Kwa kweli sisi kama vijana tu tunahangaika sana kuzitafuta hizi fursa za kwenda nje ya nchi, lakini maajenti wengi huwa wanatuzubaisha, wengine wanatufanyia utapeli, lakini Bravo kiukweli amenyooka. Yaani Bravo iko vizuri. Tunashukuru Mungu kwa kushirikiana na serikali yetu kupitia kitengo cha TAESA wametufanyia vitu ambavyo yani sisi tumependa kwa kweli. Tunatamani hata yani kama tusinge nini turudi tena na tena na tena. Kwa hiyo tu niwatake Watanzania wenzangu kwa ujumla, wanaposikia hizi nafasi zimetoka kwa Bravo wazikimbilie, hakuna ubabaishaji. Yani sasa hivi tunasema kwamba hakuna mbambamba, yani Bravo imenyooka. Kwa hiyo
Hamed Ibrahim Hamis. Matarajio, mimi natarajia kwamba vijana wengine pia baada ya sisi kuondoka kwamba wafuatie, na wanaomba vijana tukifika huko tupambane, tupige kazi, yaani tusicheze, ushanielewa? Kwa sababu tutakapofanya sie kazi vizuri ndio tutawafungulia milango watu wengine yani kuingia.
Kwa majina naitwa Juma Abdara Dunda. Vijana sisi tunashukuru kwa kupata hii fursa kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Tunatoa wito kwa vijana wenzetu wajitokeze kwa wingi, fursa zipo, twende tukafanye kazi nje ya nchi, tulitangaze taifa letu, tulete kipato kwenye taifa letu. Nashukuru sana.